Mamlaka ya Udhibiti wa Ununuzi wa Umma PPRA imetoa mafunzo kwa walimu wa shule za msingi na sekondari, waganga wakuu wa vituo vya afya na zahanati Manispaa ya Moshi mkoani Kilimanjaro. Imetoa mafunzo kwa walimu wa shule za msingi na sekondari, waganga wakuu wa vituo vya afya na zahanati Manispaa ya Moshi mkoani Kilimanjaro kwa lengo la kuwajengea uwezo kuhusu mifumo na sheria zinazohusiana na ununuzi wa umma.
Kwa majina naitwa Magai Maregesi, ni meneja wa kanda ya kaskazini PPRA. PPRA ni taasisi ya umma ambayo iko chini ya Wizara ya Fedha. Na hiyo ofisi ya kanda ya kaskazini PPRA inayo mikoa minne ambayo ni mkoa wa Arusha, Manyara, Kilimanjaro pamoja na Tanga. Na makao makuu ya hii kanda ya kaskazini yako mkoani Arusha. Tumekuja hapa mkoani Kilimanjaro kwenye ofisi za manispaa ya Moshi kwa ajili ya kuendesha mafunzo. Kama tunavyofahamu kwamba PPRA inalo jukumu kubwa la kujenga uwezo kwa watumishi wote wa umma lakini pia na wafanyabiashara. Sasa leo tunalo jukumu la kujenga uwezo kwa walimu wa shule za sekondari lakini pia na walimu wa shule za msingi. Tunawafundisha kuhusiana na sheria ya ununuzi wa umma lakini pia tunawafundisha kuhusiana na mfumo wa ununuzi wa kielektroniki ambao unaitwa mfumo wa NeST. Kwa hiyo tuko tunaendelea na hizo hizi ili walimu waweze kutekeleza ununuzi wao wakiwa wanajua sheria lakini pia wakiwa wanafahamu matumizi sahihi namna ya kutumia huu mfumo wa NeST. Ya mfumo wa NeST kwa hawa walimu wa shule za sekondari na shule za msingi wameanza kutumia mwezi wa 7 mwaka huu, mwaka wa 2024. Kwa hiyo baada ya kuwa wameanza, tulikuwa tunatoa mafunzo yale ambayo ni ya jumla kwa kuwakusanya wakanda yote ya kaskazini ambao ni mikoa minne. Sasa baada ya kuwa wameanza kufanya utekelezaji, wamekuwa na maswali mengi ambayo wamekuwa wakiuliza ili waweze kupata ufafanuzi. Kwa hiyo kupitia ofisi zetu za PPRA kanda ya kaskazini tukasema sasa tuwatembelee kila wilaya. Kwa hiyo kwa sasa hivi tunatembea kila wilaya ili tuweze kuwafundisha sasa wao kwa halmashauri pekee, lakini pia tuweze kuchukua changamoto zile ambazo wanakabiliana nazo, lakini pia wana maoni na mapendekezo ambayo wako nayo ambayo pia yanaweza yakatusaidia sisi tuweze kuboresha mfumo wetu. Kwa hiyo kusudi ambalo limetugusa sisi PPRA kanda ya kaskazini mpaka tuje kuwafundisha ni kwa sababu tunaona ipo nia ya kuwajengea uwezo zaidi ili waweze kufanya kwa usahihi zaidi, lakini pia tukumbuke kwamba ni jukumu la msingi la PPRA kuwajengea watumiaji wa mfumo pamoja na sheria ya ununuzi wa umma, kuwajengea uwezo mara kwa mara ili waweze kufanya shughuli zao kwa usahihi. Tulichojifunza kutoka kwa walimu hawa ni kwamba wanajitahidi sana kufanya ununuzi kwa kupitia mfumo huu wa NeST na uelewa upo. Wanahitaji tu kuendelea kupewa mafunzo ya mara kwa mara ili waweze kuwa wazoefu wa kutumia hii mifumo. Lakini pia kitu kingine ambacho tumekiona kama changamoto ambayo tunaendelea kufanya mazungumzo na viongozi ni kwamba kuna changamoto ya wao ya kupata internet ambayo ni imara ili waweze kufanya shughuli zao vizuri kwa kupitia mfumo. Kwa hiyo hiyo ni ngazi ya uongozi tunalifanyia kazi ili waweze kuwezeshwa kupata vifaa ambavyo ni vya kisasa na waweze kufanya shughuli zao za ununuzi kupitia mfumo bila kupata changamoto yoyote.
Walimu wanasema mafunzo hayo yatasaidia kumaliza changamoto walizokuwa wakikumbana nazo hususan katika matumizi ya mfumo wa ununuzi wa kielektroniki yaani NeST pamoja na mchakato mzima wa ununuzi.
Kwa jina naitwa Kimundia Idi, ni mwalimu mkuu wa shule ya msingi Juhudi. Tuko hapa leo manispaa kwa ajili ya kupata mafunzo uelewa pamoja wa namna ya kutumia mfumo wa NeST. Kwani kama tunavyofahamu, NeST imeletwa kwa ajili ya kufanya manunuzi hasa katika eneo la lower level. Sasa changamoto zilikuwa zinajitokeza, lakini leo tumepata wataalamu kwa ajili ya kutusaidia kutatua hizo changamoto ili mchakato mzima wa manunuzi uweze kwenda kama inavyopaswa kuwepo na shughuli za serikali ziweze kwenda kwa kasi, ukizingatia hasa sisi katika shule huku tunafanya ujenzi na ujenzi usikwame na uende kama vile ambavyo serikali imepanga. Mafunzo ni mazuri, wawezeshaji wanatuwezesha na waendelea kutuwezesha Kulingana na zile changamoto zote ambazo tunazipitia hasa katika matumizi yale ya mfumo wa NeST. Na tunaamini tukitoka hapa tutakuwa na ujuzi madhubuti wa kufanya hii shughuli kwa kutumia mfumo wa NeST na tusikwame na shughuli zote za serikali ziweze kwenda kama zilivyopangwa.
Kwa ujumla naweza nikasema kwamba mafunzo haya yametusaidia kwa upana zaidi, kwa sababu kipindi cha nyuma tulikuwa tunatumia mambo ya manunuzi kwa kuandika document za hapa na pale, LPO sijui requisition form na nini, lakini kwa sasa hivi imetusaidia kwa sababu kila kitu tunakipata kupitia mfumo. Kwa hiyo hichi kitu kwangu mimi naona ni kizuri sana na kitasaidia sana kwa sababu kimeturahisishia kila kitu nakipata pale na taratibu zote ukifuata unamaliza pale. Imetusaidia na PPRA walivyokuja wamezidi kutupambanua zaidi kifikra na kutusaidia kutupa faida, na nikimaanisha kama hivi nilivyosema kwamba faida mojawapo kwamba unapata kila kitu kupitia mfumo, sio kama zamani tulivyokuwa tunahangaika na document kusainisha hapa na pale. Kwa hiyo sasa hivi imetusaidia sana kupata kila kitu kwenye mfumo husika. Kwa hiyo hicho ninawashukuru sana PPRA kwa hiyo.